Shauri la mgogoro wa ardhi ya makaburi ya machifu zaidi ya 100 wa kabila la Bahindi waliozikwa katika eneo la mlima Buchweka uliopo ndani ya Ziwa Victoria wilayani Ilemela limetua katika Baraza la Ardhi na Nyumba Mwanza kwa ajili ya kusikilizwa. Shauri hilo limefunguliwa kwenye baraza hilo na kampuni ya YNP Investment Limited inayowakilishwa na aliyewahi kuwa mwanasheria mkuu wa serikali Andrew Chenge. Mjibu maombi katika shauri hilo ni Leonard Mahenda anayewakilishwa na wakili Mugusa Mugoka wa kampuni ya uwakili ya Kenyela and Associate ya jijini Dar es Salaam. Ili kufahamu undani wa mgogoro huo, tuanze kuwasikiliza hapa wanafamilia wa familia ya Bahindi ambao hasa wao wanadai ndio wamiliki halali wa eneo hilo ambalo linadaiwa kutwaliwa kinyemela na kigogo huyo.
Kwa jina naitwa Gabriel Kazimiri Mahenda, diwani mstaafu kata Ilemela. Nimekuwa mfanyakazi kiwanda cha samaki Nyanza Fish 1977 kama mfanyakazi kama fundi mkuu. Lakini pamoja na hayo, Nyanza Fish baada ya kupewa lile eneo waliweza kushirikiana na uongozi wa Utemi, na eneo lilikuwa linajulikana la Utemini na eneo la Nyanza Fishing and Company Limited. Na mwaka 1994 tumemzika Mtemi Baliehele pale, na Nyanza Fish wakatusaidia kupatia hata mboga na pamoja kupeleka Mara Road kule. 2014 tumemzika mtemi mwingine anaitwa Adam 2014, anaitwa George Baliehele tumemzika pale, hapakuwa na mgogoro wowote. Hata Andrew Chenge na yeye alitoa pole ya shilingi 100,000 lambilambi, lakini tunashindwa kuelewa leo hii kama aliweza kutoa lambilambi kipindi kile, leo hii imebadilikaje kusema ni eneo lake? Kwa kweli tunashangaa kitendo ambacho anachokifanya yeye. Tunachomuomba abaki na eneo lake na sisi tubaki na eneo letu. Ina maana ile eneo likishachukuliwa, ukoo wa Bahindi, yani machifu wa Mwanza utakuwa umeshaisha. Kwa hiyo sisi tunataka tubaki na kumbukumbu letu, kumbukumbu ile ibaki iwepo ili tuweze vizazi vyetu viweze kujua chimbuko la wanaukoo wa Bahindi.
Kwa hiyo tungeomba serikali, rais aingie kati, ikiwa mahakama imeshindwa kutatua makaburi yetu, tunahamishwa katika makaburi yetu, tupeleke wapi mifupa yetu? Atuonyeshe Chenge pa kuyapeleka, naye ni mtemi kama sisi. Mimi ni mjukuu wa watemi, naye ni mtemi. Sasa tutashindana vipi? Anadharau mifupa ya wenzie. Kwa hiyo naona namwomba Rais Samia aingilie kati, na hii kesi bado nyingine hatuja nini, tunamwambia tuendeleze nayo, anakataa.
Salome Yohana.
Haya, Salome Ndio.
Yohana. Mimi nina machungu kwa maana wa babu zangu na wa bibi zangu wamefia humo, wamefia humo, na mpaka wa leo najua kabisa eneo ilikuwa kubwa sana. Wa bibi zangu wamo humo na wa babu zangu wamo humo. Mnavyotuona hapa, nilikuwa bado mdogo mimi, nasikia kabisa na mpaka nikashuhudia na macho yangu kwa ajili ya wazazi wangu wamefia humo. Mimi naomba tu mama rais wetu atusaidie hiyo eneo lirudi.
Naitwa Faustini Masebu, ni mwenyekiti wa ukoo wa Bahindi, lakini kwa tamaa ya mmiliki wa tamaa ya ardhi ya mmiliki wa YNP Investment akadhani hili eneo labda halina mwenyewe, akaenda kuona watu wa ardhi. Watu wa ardhi wakawapimia kule bila maafikiano ya kwetu, wakatoa ramani nyingine juu ya ramani nyingine iliyokuwa na hati miliki ya pale. Lakini kusema ule ukweli, mwandishi, Lile ni eneo ambalo lilibaki mikononi mwetu toka mwaka 1975 tulipo hapa serikali, lakini ni eneo tulilokuwa tunalimiliki miaka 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 mingi tu. Huu uma wote unaouona huu ni sehemu ya watu ambao tumewazuia wasije wote. Ukoo wa Bahindi umelisikia hili swala kwa masikitiko makubwa mno, kwamba mtu anataka kwenda kujimilikisha kwenye eneo la Watemi, eneo lililojaa makaburi, na huyu bwana amejenga tena nyumba, amejenga nyumba juu ya kaburi tano, makaburi matano amejenga nyumba pale huyu bwana. Sasa basi tulikuwa tumefika pahala tukaona kwamba toka mwaka 2015 tumeendesha kesi, lakini kesi zote zile tumezishinda mpaka mahakama ya rufani. Lakini huyu bwana akaenda kukata tena hati miliki na akakata rufaa kurudi tena baraza la ardhi, ni kama kutucheleweshea maendeleo ya eneo letu. Leo anamfungulia kesi kijana wa kwetu Leonard Mahenda. Kesi hii si ya kwake, kesi hii ni ya mwenyekiti na katibu na uongozi wa ukoo wa Bahindi. Ni kesi yetu sisi wote wa Bahindi. Nipende kupata ule ujumbe na Tanzania nzima tunapenda watuelewe ndugu zetu, hatutaliacha hilo eneo hata siku moja mikononi mwa Y&P Investment. Haitatokea, haitatokea tukaacha makaburi yetu ya wakurugenzi wetu.
Nyanza Fish Processing Company Limited wamefanya kazi kwa moyo mkunjufu bila mgogoro wowote. Wamewauzia Tafico na wakafanya kazi bila matatizo yoyote. Sasa alipouziwa huyu ndugu yetu Y&P Investment Company Limited, sasa alipoona ona mlima wetu ambao tunautunza akauvamia. Sasa akaanza kukata miti yetu na kuponda mawe na kuuza kokoto zote. Kwa hiyo jambo kama hili sisi tunaliona kama ni uonevu. Kwa hiyo tungeomba serikali, rais aingie kati, ikiwa mahakama imeshindwa kutatua makaburi yetu, tunahamishwa katika makaburi yetu, tupeleke wapi mifupa yetu? Atuonyeshe chengi pa kuyapeleka. Naye ni mtemi kama sisi, mimi ni mjukuu wa watemi, naye ni mtemi. Sasa tutashindana vipi? Tunaona sasa mambo yameharibika haya.
Kwa majina naitwa Magusu Mugoka, ni wakili wa mjibu maombi ambayo yako mbele ya baraza hili yakiwa yameletwa na Y&P Investment Limited juu ya mgogoro wa ardhi. Lakini kwa mujibu wa kumbukumbu za mteja wangu na kwa mujibu wa taarifa tunazozifahamu na kwa mujibu wa kusanyiko hili linaloonekana hapa, lile eneo ni eneo lenye public interest kwa sababu ni eneo la machifu wa hapa. Lile eneo hawa walioko hapa wako pale kiasili tangu mwanzo, kwa sababu hata hao wanaoleta mgogoro huu hapa, hilo eneo walipewa na wenye eneo ambao ni waasili wakazi wa pale. Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba kulitokea makosa katika upimaji wa ramani ya eneo. Makosa hayo yalipofanyika, hawa walioleta mgogoro wanataka kujimilikisha lile eneo kinyemela kama mali yao bila kufuata taratibu, kwa sababu kukosewa kwa ramani hakumpi mtu umiliki. Kukosewa kwa ramani, narudia, hakumpi mtu umiliki. Umiliki unaweza kuthibitishwa tu kwamba eneo hilo umelipataje. Kwa hiyo wameleta kesi hapa, lakini hawathibitishi eneo hilo wanalolalamika kwamba ni la kwao wamelipata namna gani. Kwa hiyo leo kesi ilikuwa inakuja kwa ajili ya kutajwa na tumehudhuria na tutaleta viapo kinzani kwa ajili ya kupinga maombi yaliyoko mbele ya baraza, na hatimaye tuna imani kwamba baraza litakapokuwa limesikiliza kesi hiyo haki itapatikana. Title deed iliyopo ipo kwa jina la Y&P Investment, lakini title deed ile siyo ya eneo lote, ni ya eneo walilopewa.
Na machifu kwamba tumieni eneo hili. Ndio maana eneo lile lingine wanalodai ni la kwao, mpaka leo hii linatumika na wananchi hawa hawa kwa ajili ya kuwastiri ndugu zao pale. Halijawahi kuwa eneo la kiwanda. Hata wenyewe wanatambua, kwa sababu sio rahisi, mwandishi wa habari, mtu kuja kuzika kwenye eneo lako. Inawezekana? Ni jambo gumu sana. Mtu kutoka huko na maiti yake akaja kuzika kwenye eneo lako, ni jambo ambalo haliwezekani. Kwa hiyo ni wazi kabisa kwamba eneo wanalolalamika kwamba ni la kwao sio eneo lao, bali ni eneo la asili la wahusika hawa ambao unaona kusanyiko likiwa hapa mbele yangu.